So the Lord bless you. Allow me to invite Sister Njeri. Njeri, tunamuita Njeri from China because the first time she saw the message, si Mungu wetu ni mzuri.
Amen.
As a result of this meeting ya Brother Kariuki, Sister Tabi was filled with the Holy Ghost.
Matokeo ya mkutano hii,
Sister Tabi, inua mkono hivi.
dada Tabi alijazwa na Roho Mtakatifu.
Naona kama Brother Kariuki atakuwa na nyota nyingi.
I think Brother Kariuki will be having many stars.
Si njia utakuwa nyota zako, si ndio? Nyota yako, si ndio? God bless you.
God bless. So God bless you.
Mungu awabariki.
So Brother Mogo nicknamed me Njeri wa China.
Ndugu Mugo ndiye alimuita Njeri wa China.
So yeah, but my name is Grace Njeri, still my name.
Majina yake ni Grace Onjeri.
Yeah, so I'm very happy to stand here today.
Ana furaha sana kuwa hapa leo.
I asked for a chance yesterday, but Brother Joseph did not give me. So I think God planned it to be today.
Kile Mungu ndiye alipanga.
Yeah, so I'm grateful here. When I stand here, I really, really, really thank God.
Akisimama hapa anashukuru Mungu sana.
You know, after I've been filled with the Holy Ghost,
Alijazwa na Roho Mtakatifu.
that's when I'm seeing God.
Hapo ndiye alianza kumuona Mungu.
Hey, God has been with me since I was a little girl.
Mungu amekuwa pamoja naye tangu akiwa msichana mdogo.
Like when I went back to my house on Wednesday, we arrived Wednesday morning in Nairobi.
Walifika Jumatano Nairobi asubuhi.
So I was just like, hey, this is my house. It didn't look like my house. I was just like looking at the walls and I'm like, God, I think a new person has just come back here.
Alienda kwa nyumba yake, haikukaa kama nyumba yake.
Yeah, so I started like testifying to myself and I'm like, I wouldn't even pray, I wouldn't even praise.
Akaanza kujishuhudia, hata hangeweza kuomba, alikuwa tu anajishuhudia.
I was just testifying to myself, talking in the house and yes, but after I've been filled with the Holy Ghost, I see God, like God's footsteps everywhere in my life.
Akionena kwa nyumba. Lakini na baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu anaona nyayo za Mungu kila mahali maishani mwake.
Yeah, so I went to China in 2011.
Alienda China mwaka 2011.
I went there as a student. I was schooling there.
Alienda huko kama mwanafunzi.
Yes, so I schooled in pre-college in 2011, 2012.
Alisoma mwaka 2011, 2012.
Then 2012, 2016, I did my bachelor's degree.
Alafu 2012 alifanya shahada.
So when I had graduated in 2016, I came back to Kenya for an attachment.
So
When I graduated in 2016.
alipomaliza hiyo masomo yake ya chuo kikuu mwaka 2016
Yeah. So when I came back to Kenya, some high school friend of mine who were believers, and I really loved them.
alirudi Kenya.
They were my friends, but I didn't know what they believed.
Marafiki wengine wake wa shule ya upili walikuwa waaminio na aliwapenda, lakini hakujua waliamini nini.
So they told me, Grace, just come to Nyeri and visit us. We want to see you now. You know, you just came and you graduated. Maybe we can have a small party. So I told them,
Walimwambia Njeri, kuja ututembelee, unajua umerudi tu hivi na tunataka kuwa na sherehe kidogo na wewe, kuja Nyeri.
yeah, so I didn't have a lot of time because I used to work even on Saturdays. So I
Akasema sikuwa na nafasi, alikuwa anafanya kazi hata Jumamosi.
went on Sunday. I told them, okay, just let me know how far is Nyeri from Nairobi. Then I'll come early in the morning. We shall spend the Sunday and then I'll come back. I'll go back to Nairobi on Sunday evening.
Aliwaambia mniajulishe tu umbali wa Nyeri kutoka Nairobi, nitakuja Jumapili asubuhi alafu nitarudi jioni.
Yeah, so when I went there, a young man, a young boy, most of you know Pastor Gaduri of Nyeri who passed on.
Alipoenda pale kijana mdogo,
Those who know him, he had a small son who's called Aaron.
alikuwa na kijana mdogo anaitwa Aaron.
Yeah, so Aaron told me, so Aaron started telling me things about Abraham. And you know, I was looking so worldly.
Aaron akaanza kumwambia mambo kuhusu Ibrahimu.
I had even my earrings, I had my short dress.
Alikuwa wa ulimwengu, alikuwa na vitu za masikio.
Yeah, so I didn't even understand what, but he told me, there's a table app since you are going back to China.
Alimwambia,
Just have this table app in your phone, and then you can listen to some sermons and so forth.
kamwambia hapa kuna app hapo kwa simu unaweza chukua tu ukirudi China uende ukasikilize.
Yeah, so I didn't actually, when I went back to Nairobi, I started like listening.
Kwa hivyo
I didn't, my phone that time was a Chinese phone. It couldn't download things from my Play Store.
kwa simu yake yenye alikuwa nayo ilikuwa ya China, kwa hivyo ingeweza kutoa vitu kwa Google Play Store.
Yeah. Yeah. So I just was listening from, I was checking from the desktop because he gave me the link.
Alikuwa anaangalia na kwa kompyuta sababu alipewa hiyo
Yeah, so when I was in the office, my boss was like, Grace, you should lead things related to business.
link.
You should not lead things that are The things you are reading, just read things that are related to business to improve yourself.
Alikuwa anamwambia na mkuu wake, unafaa kusoma vitu inahusiana na biashara, wachana na vitu hivi yenye unasoma.
Yeah, but I continued reading. I remember during that time, the first time I read the message, I think the first message is called Faith.
Akaendelea kusoma. Kumbuka
The first message.
ujumbe wa kwanza ni imani.
Yes. Yes, it's faith. I don't remember the full. Faith is the substance, right? Yeah.
Imani ni halisi.
I read that message and I was like, hey, this is the truth. And who is this man? Like, who is this William Branham and so forth?
Huyu William Branham ni nani?
Yeah, so I would listen. And instead of like taking, I was talking about Airport Junction, JKIA. So I used to walk back to Utawala in the evening. So I would pray and I would listen because I could not understand what this was.
Angeomba, angesikiliza, angeelewa maneno ya huyu mtu.
Yes, so I just stayed like 2 months and I went back to China.
Kakaa miezi 2 akarudi China.
Yes, so the school gave me a scholarship to do my master's.
Alienda tena kufanya shahada ya juu.
So when I went back to China, I think I just lost my mind.
Aliporudi China,
Yes, I think I lost my mind because the way I was behaving, even my parents were complaining.
nafikiria alipoteza ufahamu wake vile alikuwa anajidumisha.
Yes, because I even forgot to do my visa. I remember I stayed 2 months illegally in China. When I got to school, I forgot to do my visa, to renew my visa.
Hata alisahau kutokuomba cheti hicho cha kusafiri. Hata alikaa China kiharamu karibu miezi 2.
Yes, I forgot. Even the school forgot to remind me, like I didn't do my visa.
Hata shule walisahau kumkumbusha, wewe una cheti cha kusafiri.
So in December 19th, I went to do my visa, and the immigration were like, you've been here illegally, where have you been? And they wanted to detain me that time.
Desemba mwaka 2019 ndiye alienda kutafuta cheti hicho cha kusafiri.
So when I called the school and they told me, just come back to school, we are going to solve the issue and so forth.
So alipigia shule wakamwambia wewe rudi tu, alafu tutasuluhisha jambo hilo.
So what I want to say is, from 2016 September up to 2017 October, I never met a believer. I never knew a pastor. I never knew, only the tape and I and God and the Bible.
Kutoka mwezi wa mwaka wa 2016 hadi 17 hajawahi kutana na mwaminio, ni alikutana tu na kanda za ujumbe na Biblia.
So, yes, so I used to listen. My classes used to be afternoon until night 10 p.m. So I'll go to school, and then in the night I'll come back to my house, to the hostel, and I will listen until morning.
Angeenda shule, akirudi kwa chumba cha kulala angesikiliza hadi asubuhi.
Yeah, and since I used to live alone, no one would distract me.
Na mahali wakati ambapo hakuna mtu atamsumbua.
So I listened. Now I could see like the baptism in the name of Jesus, in the name of the Lord Jesus Christ.
Ngeona ubatizo kwa jina la Yesu.
And I was like, who am I going to ask? Like nobody, literally no one knows about what I'm reading.
Sasa nitauliza nani? Hata hakuna mtu anajua kile ninasoma hapa.
Yeah, so I used to ask that boy, that Aaron, he was just a young man starting college. And I would ask him, what about this? And he would send me quotes. He would send me quotes. But then I want answers, you know? So I would kneel down and pray and tell God, if this is you, just let me understand.
Sasa kila wakati alikuwa anapiga magoti anamwambia Mungu, kama huyu ni wewe, wacha tu nifahamu.
Yeah, so I came to understand. I wanted to be baptized so much. But now in China,
Akifika mahali anataka kubatizwa kabisa, lakini sasa China.
yeah, and then I would read like about the baptism of the Holy Ghost. Now it was so clear to me.
Sasa akaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu ikakuwa wazi kwake.
Now I was just, God, I'm not baptized. Can I even be filled with the Holy Ghost?
Sasa anaambia Mungu, hata mimi sijabatizwa na maji, ninawezaje kupokea Roho Mtakatifu?
So one day I planned. I said, I'm going to in China you have state churches. Like the state church, one church in every city.
Kama China sasa kila mji kuna kanisa moja tu.
Like one denomination, it's not a church, a denomination.
Okay, dhehebu kuna dhehebu moja tu kwa kila mji.
So there's one for the stream and there's one for the Catholic and Jehovah's Witness, like that.
Na kuna moja ya makanisa haya, madhehebu haya.
So I thought, I'm going to tell that priest to baptize me the way I want. I will tell him.
Akasema nitaenda kuambia huyu kasisi anibatize hivi vile mimi nitamwambia.
Yeah, because I used to go to that denomination and I used to be like, just few blacks and the rest are Chinese.
Na alikuwa anaenda huko kwa hizo madhehebu na kuna tu Chinese wamejaa na wacha.
Yeah, so and then I planned, okay, let me plan and go home for the summer holiday. Then I'm going to be baptized back in Kenya.
Akasema wacha tu nipange nirudi nyumbani wakati wa joto alafu nibatizwe huko Kenya.
But singeweza because I was doing my research that time.
Sasa hangeweza, alikuwa anamalizia masomo yake wakati huo.
So I stayed like that. Then I posted one quote in our WeChat group. WeChat is like a WhatsApp in China.
Alafu pale China walikuwa na kikundi cha WhatsApp, akaweka nukuu moja.
So when I posted that, a student, a backslidden believer in my school,
Alafu alipoweka nukuu hiyo, mwanafunzi ambaye amerudi nyuma shuleni mwake
he just asked me, hey Grace, do you know that man? Like, do you know that man? Do you believe that man?
alimwambia, "Hey Grace, je, unajua huyo mtu? Unamwamini huyo mtu?"
Then I told him, yeah, I know him. And asked him, hey, why are you asking?
Do you know him?
Akamwambia mimi najua, mbona unauliza, wewe unamjua?
Then he told me, just pass by my hostel. I'm going to tell you about that man.
Akamwambia nipitie tu nitakwambia kuhusu huyo mtu.
So when I went to that guy, we schooled with him for all those time I did my bachelor's. We were in the same school and he knew me very well.
Walikuwa wanasoma na yeye miaka hiyo yote, alikuwa anafanya shahada na
So when I passed by his hostel, he removed the message books, the revelation of seven seals, the church ages.
alipopita machumba chake cha kulala aliondoa hizo vitabu, alimtolea vitabu hivyo vyote, mihuri saba.
And that guy preached to me. He preached to me, that guy.
Alimhubiria huyo jamaa, alimhubiria.
But he was really worldly, but he told me his story, how he came to be who he was that time.
Alikuwa ulimwengu kabisa, lakini alimwambia nini kuliendelea mpaka akafanyika hivi.
So he's the one who linked me with believers in China.
Sasa yeye alimuunganisha na waaminio pale China.
And then he connected with some students who were in Shanghai, and he told me, hey, there's this guy. And I told him, I know that guy. I schooled with him in 2011, 2012.
Alimuunganisha na wanafunzi wengine, anasema najua huyo tulisoma na yeye mwaka 2011 12.
So when I met him, he told me, Grace, we have a small fellowship in Shanghai. We have a pastor here and so forth.
Kamwambia tuko na ushirika hapa Shanghai na tuko na mchungaji hapa.
So in 2017, October,
2017 Oktoba,
there's one pastor, if those who listen to Cloverdale or Evening Light, there's one Chinese pastor called Brother Matthew.
kuna pasta mmoja wa Chinese anaitwa hivyo.
So he came to visit us in China that time, that day.
Alikuja kuwatembelea China siku hiyo.
So that is the time I went and asked the pastor there. We have a Chinese pastor called Pastor Karen.
Kulikuwa na pastor Mchinese anaitwa Caleb.
So I asked him, brother, can I get baptized?
Kamuuliza, ndugu, naweza kubatizwa?
He looked at me and he was very excited.
Alimwangalia akafurahi sana.
But now, is the place we were fellowshipping, it was a private place, so it was like not a place I could be baptized.
Lakini sasa mahali walikuwa wanashiriki ilikuwa ni mahali pa wenyewe, kwa hiyo kibinafsi angebatizwa hapa.
But he asked me, do you mind be baptized in that pool?
Je, unaweza jali kubatizwa kwa ile kidimbwi?
It was really dirty. It was really a dirty one. Very dirty.
Ilikuwa kidimbwi chafu sana.
I told him, I don't mind. I want to be baptized.
Akamwambia sijali.
Because that day I had cried. I had cried in that meeting.
Kwa sababu alikuwa amelia na kulia.
I wanted the Holy Ghost.
Alihitaji Roho Mtakatifu.
I cried so much. And Brother Murphy prayed for me so much.
Alilia sana na huyo brother akamwombea sana.
Because I was like, God, I want this Holy Ghost, but I'm not baptized.
Namwambia Mungu nahitaji Roho Mtakatifu lakini sijabatizwa kwa moyo.
So I just accepted.
Alikubali.
And when I was going home, I showed my Chinese friend who was hosting me. And
Alafu alipokuwa akienda marafiki zake wa Chinese walikuwa wanamweka, alikuwa na ai,
she was like, can't they have a clean place to baptize people?
hawana mahali safi pa kubatiza watu.
But I was so happy. I told her, no, I have done the right thing. I got the right baptism.
Yeye anaona amefanya kitu sahihi. Amepata ubatizo wa kweli.
So when I went back to, we had meeting like 3 days, then I went back to school.
Sasa
I wasn't living in that city.
alirudi shule, hakuwa anakaa mji huo.
So when I went back, from that day to the day I was filled, I never rest even one day.
Aliporudi toka hiyo siku hadi siku alijazwa, hajawahi kupumzika.
I am always asking God, baptize me with the Holy Ghost.
Kila siku alikuwa anamuuliza Mungu nijaze Roho Mtakatifu.
And every time I go to the meeting, I go to the meeting expectant.
Na kila wakati akaenda mkutano anaenda akitakiwa na matarajio.
And if I'm not filled in that day, I feel so bad.
Na kama angejazwa siku hiyo angeendelea kuomba, angejihisi vibaya.
Those people who know me, who have been close to me, you know that it is the truth.
Wale wamekuwa karibu na yeye, najua hiyo ni ukweli.
Yes, every conversation we talk, I'll tell you how much I need that Holy Ghost.
Kila mazungumzo tungefanya ningesema vile namhitaji Roho Mtakatifu.
So from 2016, from 2017 to this year, it is to last year, I was beginning my 7th year.
Kutoka 2017 hadi mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa saba.
So I remember when we used to go, when I came, now I came back to Kenya, I completed my school in 2019.
Aliporudi Kenya baada ya kumaliza shule 2019,
Yeah, so I didn't want to proceed with my studies. I said, now, let me just go and seek God now.
akasema sasa hata siendelee kusoma, acha niende nikamtafute Mungu sasa.
So I came here, God gave me a job like after 1 month.
Mungu akampa kazi baada ya mwezi mmoja.
And so from that time, I've been seeking God.
Kutoka wakati huo amekuwa akimtafuta Mungu.
I remember we used to go to Gitwe.
Kumbuka alikuwa anaenda Kitwe.
I would leave my place at 6 a.m. and Kikuyu is very far. Kikuyu to Gitwe, I would take about 2.5 hours.
Kwenda kutoka Kikuyu kwenda Getwe ni kama masaa 2.5.
And I was be like, God, I'm going to Gitwe. And the following morning, I was to wake up on Saturday and go again.
Na kesho asubuhi ningerudi na nirudi tena niende tena.
And I remember testifying to Sister Gathoni. I was telling her, Gathoni, the way I love to go to the meetings.
Na alikuwa anamwambia huyo dada vile napenda kwenda kwa mkutano.
That Sister Gathoni of Gitwe.
Mikutano ya Getwe.
Yeah. So after now, my faith, God increased my faith this year, last year.
Mungu aliongeza imani yake mwaka uliopita.
So from the beginning of last year, I had too many problems.
Mwanzo wa mwaka uliopita alikuwa na mashida nyingi.
I mean, too much problems.
Alikuwa katika shida nyingi.
I remember I fell sick beginning of January.
Akawa mgonjwa wa Januari.
And then after some time, I was biting an apple. I broke my tooth, a big part of my tooth.
Siku moja alikuwa anakula embe, alafu ati akavunja jino lake.
And then I thinking it's just a simple thing. It was supposed to be surgically removed.
Alifikiri ikiwa tu kitu rahisi hivi, lakini ilibidi afanyiwe upasuaji.
So I had to miss work for another 1 week.
Sasa alikosa kazi juma lingine nzima.
And then I remember in March, my house was broken into and good, my work laptop was stolen and it was so expensive and it was new.
Alafu mwezi wa Mei nyumba yake ilivunjwa na wakora wakaiba vitu vya kazi.
It was March 19.
Okay, mwezi wa 3 19.
So I called Brother Mrefu and I was telling Brother Mrefu, this is what has happened. I just come from church and someone broke into my house and nobody saw no one. And where I live, it was very secure.
Na sasa akamwambia ndugu mrefu, nimetoka tu kanisani, nimekuta nyumba yangu imevunjwa na mahali hata naishi palikuwa salama.
Brother Mrefu told me we are going to pray, just go and report it to the police first, then report it at work. God will take care of it.
Alimwambia hata ukaseme ukaripoti kwa polisi na kazini.
And then when I reported at work, I had a very, very bad boss. For the past 3 years, that boss just hated me so much.
Sasa alikuwa na mkubwa ambaye alikuwa mbaya sana alipojaribu kwenda kuripoti kazini.
So my boss is supposed to tell the management that, okay, she was working on it and it wasn't stolen because she was careless and so forth, but he didn't intervene.
Yeye hakuingilia.
So the management said I should pray for it.
Akamwambia tuombea.
So I just accepted. I didn't argue with anyone.
Kakubali hivyo.
Then God did a miracle.
Alafu Mungu akafanya muujiza.
In that April, because they said they are going to extract it, they are going to deduct that money from my payslip.
Mwezi huo wa 4, kwa sababu walisema wataenda kuchukua pesa hiyo kutoka kwa mshahara wake,
Yeah, so they said it should be 160K 700.
itakuwa ni ya gharama ya 160,700.
So in that April,
Mwezi huo wa 4
there are some three projects that I was supporting.
kuna miradi tatu alikuwa
Those three projects give me an award of 162,000.
anaunga mkono. Miradi hiyo akampa pesa zawadi ya shilingi 162,000.
So the HR just chatted me and she was like, hey, Grace, your laptop has been paid back by the awards you have been given.
Na anaambiwa sasa hiyo zawadi umepewa imelipa ile gharama yako.
Yeah, so actually I didn't have to pay for it.
Sasa haya hakulipia.
Even I didn't expect to get those awards.
Hata hakufikiria angepata hiyo zawadi.
So following that, so God did for me and I was so happy. I felt like God really cares.
Alifurahi sana akasema Mungu kweli hujali.
And then I remember in that house, the socket would burn, the bathroom socket would burn all the time.
Katika hiyo nyumba mahali pa kuogea nini ya stima ikachomeka.
I remember one day I was taking shower, and then when I came out, I found smoke in the house.
Mmoja alikuwa anaoga, alijaribu kutoka akampata moshi kwa nyumba.
Yeah, I was asking God, am I going to die here one day? Because every time I'm pressing this socket, now I was showering, and the shower we use this are just direct current.
Anamuuliza Mungu, nitakufa hapa siku moja kila siku. Nilikuwa naoga alafu stima ndio hiyo.
I was just like, hey, if it were not for God, somehow I can even die in this house.
Hata kama si Mungu ningekuwa nimekufa kwa nyumba.
And then my house is broken into, and they just stole the laptop, and it was new.
Nyumba hii imevunjwa, akaingia.
So I said, I'm going to move in this house the following month.
Akasema nitahama hii nyumba mwezi huo mwingine.
So I moved to another place, and God has been so good to me.
Akahamia mahali pengine. Mungu amekuwa mwema kwake.
Now in July, and then during that year I was still having some issue, some female issue.
Mwezi wa 7. Wakati huo alikuwa na mashida za kike.
Like I would have my periods like twice a month, then they stay like 1 month and 45 days, like so long.
Angeona hedhi mara mbili kwa mwezi na kadhalika.
So we had a meeting in July, I think July 1 and 2nd, July 1st and 2nd in Nairobi with Brother Kariuki.
Tulikuwa na mikutano mwezi wa Julai tarehe 1 na 2 na ndugu Kariuki.
So I was telling myself, now if I go to see a gyna, what is he's trying to tell me, the way the things he's going to tell me, I just give a devil a chance to speak to me. So I was saying if I go to see the doctor, he's going just to give me some, give a devil a chance also to speak to me.
Nikienda kuna daktari. Na okay, nitaenda kupatia shetani nafasi tu aninenee.
Because I remember there's a phrase the prophet says that there come a time women will start menopause even at 25. Then those things will go through my mind and I'm like, hey, no, I'm not going to see a doctor.
Alisema kuna mahali nabii alisema itafika mahali wanawake watawacha.
God will take care of it.
Watafika mwisho wa usasi wakiwa na 25.
So I remember that day I came to the meeting.
Akaja mkutano.
When the brother was preaching,
Ndugu Branham Oh, Brother Kariuki alikuwa anahubiri.
No, when the Brother Kariuki was preaching, after the first meeting, I was just seated there.
Baada ya mkutano wa kwanza alikuwa ameketi.
And I feel something warm. Sisters can understand.
Alihisi kitu, alihisi joto kitu.
Then I said, I'm going to the washroom after the prayers.
Sema nitaenda baada ya maombi kwa choo, mahali pa msesei.
So when I went to the washroom, I was like, oh, God is good now. I don't need to see a guy anymore.
Alienda pale akasema Mungu ni mwema.
And then that, when I was, from that day, it went back to normal, like normal, and I forgot.
Kutoka siku hiyo imerudi kawaida kawaida kabisa.
And then after, so in that meeting, Brother Kariuki gave a testimony about one mother,
Katika mkutano huo Ndugu Kariuki alipeana ushuhuda wa mmoja.
that this mother had a boy who was sick and was living with an auntie somewhere else.
Huyu mama alikuwa na mvulana, alikuwa anaishi na mgonjwa, alikuwa anaishi na shangazi mahali.
And then the mother brought the handkerchief and it was prayed for.
Mama alileta kitambaa ikaombewa.
And then the mother wrapped it as a gift and took it to the boy.
Alafu yule leso ikachukuliwa ikarudishwa kwa yule mvulana.
And when he went to the boy, he told, receive, this is your gift.
Alipoenda kwa yule mvulana akamwambia, pokea, hii ni kipawa chako.
Now after I was healed, I had so much faith when he gave that testimony.
Sasa alipata imani sana alipopeana hiyo huo ushuhuda.
Then I remembered my mom has been sick for 25 years.
Akakumbuka mama yake amekuwa mgonjwa miaka 25.
Like her feet has been so swollen. One thing you notice about my mother is her fat feet.
Miguu yake imefura sana.
Yeah, and that feet is so painful. Sometimes she even call me in the morning, I haven't been able to wake up because my feet is so painful, my back.
Alikuwa anasikia uchungu sana, hata mara nyingine anasubuhi ananiita hata nimeshindwa kuamka.
So I used to feel like my mother one day, like, I don't want to feel like this every morning. Sometimes she call me, she's sick, she can't wake up.
Akasema siku hizi hivi kila asubuhi ananiita.
And then I said, what if I do what that mother did?
Na nikifanya vile huyo mama alifanya.
So I said, when I'm going home on Saturday, that one was Saturday. When I'm going home, I'll buy a scarf.
Hiyo ilikuwa Jumamosi, akasema ataenda kununua kitambaa.
And then I'll bring that scarf and it is prayed and I'll take it to my mother.
Alafu ataleta hiyo kitambaa iombewe na arudishie mama yake.
So we left too late, I forgot.
Wakatoka kama wamechelewa akasahau.
So on Sunday I came to the meeting. I remembered, I forgot to bring the scarf.
Alipokuja Jumapili akasema, nimesahau kuleta kitambaa.
Because I said, if I take mine, she will know it's not a gift. It's just, you know, it's mine, she know it.
Nikipeleka yangu atasema hawezi kubali.
So I said, I'm not giving up. During the week, during my lunch break, I'm going to town and buy that scarf.
Akasema tukienda pumziko nitaenda nikanunue hiyo kitambaa.
And then I'll call Brother Kariuki.
Alafu nitaita ndugu Kariuki.
And Brother Kariuki will pray for it and I'll take it to my mother and she'll be healed.
Na ndugu Kariuki nitamletea, alafu atawapenda pelekea mamangu.
So when then I bought the scarf on Tuesday.
Akanunua kitambaa hicho Jumanne.
But I fear Brother Kariuki.
Lakini alimwogopa ndugu Kariuki
It's very much. I can't call him. It's better I text him if it's very important.
zaidi, hawezi kumpigia simu, hata heri amwandikie ujumbe mfupi.
So I said, I tried to call him.
Akasema
I checked my phone. I can't call him.
alichukua simu hata hawezi mpigia.
Then I said, no, God, I don't have the confidence to call Brother Kariuki.
Akasema sasa Mungu, mimi sina ujasiri.
But because of what you said, I'm going to, in the obedient to that word,
Lakini kwa sababu ya vile umesema, kwa kutii neno hilo
I'm going to pray myself.
nitaomba mwenyewe.
And I opened the Bible in Isaiah 53 verse 5.
Akamfungua Biblia Isaya 53.
Yes, the one that he was bruised for our transgression, and by stripes we are healed, that scripture.
Kwa mapigo yake tumeponywa, andiko hilo.
So I prayed, I put the scarf inside a gift bag,
Aliweka hiyo kitambaa ndani ya akaweka kwa Biblia, akaomba.
and then I put it in the Bible, and then I prayed. A short prayer, just a short prayer according to that scripture.
Ombi fupi tu.
And then on Saturday I went home. That is on December 2nd, in July, the following week of July, that after the meeting.
Hiyo nilikuwa wiki iliyofuata ya Julai baada ya mikutano.
Then because it was my mom's birthday on July 1, my mom's birthday was July 1, and that's the time we had the meeting.
Okay, siku ya kuzaliwa ya mama ilikuwa Julai tarehe 1.
So the following week I went, I made sure nobody touched that scarf.
Siku ya wiki iliyofuata alienda akihakikisha hakuna mtu angegusa hiyo kitambaa.
I removed it in my bag and I gave it to her.
Aliondoa leso hiyo akampa.
And I told Mom, happy birthday, this is your gift.
Akamwambia, mama, hii ni zawadi yako.
And she removed it. She was so happy. She left it around her shoulders.
Alichukua akajizungusha kwa mabega yake.
And then I hugged her and I said in my heart, receive your healing.
Na alafu nikamkumbatia nikamwambia kwa moyoni, pokea uponyaji wako.
And I remember she was so happy. She was wrapping it around herself and she was dancing in the house.
Alifurahi sana, alikuwa amejizungushia shingo.
So after that, I went back to Nairobi. I came back to work.
Baada ya hiyo alirudi Nairobi kazini, akasahau.
And I forgot. I remember I went back to home in November.
Alirudi nyumbani tena Novemba, hakukumbuka.
I didn't remember. Now, in December 2nd, because I wanted to tell her I'm not coming for the Christmas holiday meeting with my siblings.
Na sasa Disemba tarehe 2, kwa sababu alitaka kumwambia hangeenda kwa sherehe za Krismasi, kaenda kuona mamake.
So I went to see my mom. And I remember I used to check and she was like, she hasn't complained from that day.
Anasema hajawahi nungunika tena kutoka siku hiyo.
And she's always like, my mom is very hardworking and she wakes up very early.
Yeye ana bidii sana, angeamka mapema.
I haven't heard her complaining about anything.
Sijamsikia tena akinungunika kuhusu jambo lolote.
So on that December 2nd, when she was seeing me off,
Disemba tarehe 2 alipokuwa
I don't know, I just looked at her feet.
akiniambia kwa heri, kiniaga,
I looked at her feet. I looked at her feet.
nikaangalia miguu yake.
She's completely normal and slim.
Ako sawa kabisa, hakuna sijafura.
And then I asked her,
Akamuuliza,
your feet are okay?
miguu yako ni sawa?
She told me, ilipona kitambo.
Alimwambia, this one I got healed long time ago.
I was just like, so, you know, I'm not externally, I'm not outwardly expressive. Like, I'm happy, but maybe you might not see me rejoicing, dancing.
Alikuwa amefurahi lakini haoneshi nje vile amefurahi.
Yes, but I was so happy. I was so happy in my heart.
Alikuwa ana furaha sana moyoni.
I remember when I was in the car coming back to Nairobi.
Akiwa garini kurudi Nairobi, alikuwa amefurahi sana moyoni.
Yeah, I was so happy in my heart. I was like, God, if you can do that, you can fill me with the Holy Ghost.
Mungu, kama unaweza kufanya hivyo, unaweza kunijaza na Roho Mtakatifu.
And I remember that day, Brother Siji had encouraged us that even if when you're in the house, just let the meeting pray, your TV, let it pray when you're doing anything in the house.
Anakumbuka siku hiyo kasema, hata ukiwa nyumbani kwako na unafanya shughuli zako, wacha mikutano tu iendelee.
Yes. Yeah, you grab something, because sometimes you don't have 2 hours to sit there and listen.
Unaweza shika kitu, saa zingine huwezi kuwa na masaa mawili ya kuketi hapo kusikiliza.
So that's been my life. I love doing that.
Hiyo imekuwa maisha yake, anapenda kufanya hivyo.
And I remember that second, when I came back in December 2nd, I went back to my house.
Aliporudi nyumbani kwake
I rejoiced. I really was so happy.
alifurahia, alikuwa na furaha sana.
I told God, it is the same scripture that you are bruised for our transgressions.
Alimwambia Mungu ni andiko lile lile ya kwamba
Yes, that same scripture is carrying our salvation.
andiko hilo hilo limebeba wokovu wetu.
And I was like, God, if you can heal, you can save and you can fill.
Kama unaweza ponya, unaweza pona, unaweza jaza.
And I remember in the following week was we had meeting with Brother Kariuki again on December 9th and 10th.
Na nakumbuka juma lililofuata alikuwa na mkutano na ndugu Kariuki Disemba 9 na 10.
That Friday morning, I wake up very early. Before I go to work, maybe I listen to one meeting or listen to one thing.
Ijumaa hiyo asubuhi kabla hajaenda kazini anasikiliza mkutano.
So that Friday morning, I was reading the Bible.
Ijumaa hiyo alikuwa anasoma Biblia.
And the Bible was saying, you are cleansed do the word that has spoken.
Biblia ikasema,
You are clean do the word that has spoken unto you.
wewe umekuwa msafi kwa neno ambalo nimekunenea.
And then I wrote in my notebook.
Umetakaswa.
It's my notebook, in my notebook.
Akaandika kwa kitabu chake.
And there's also another scripture that I read. It is the Father's goodwill to give you the kingdom.
Alafu akasoma andiko lingine, anasema ni mapenzi ya Baba kwa ufalme.
And there's this Ephesians chapter 1 verse, it says, it is by his good pleasure. It is his good pleasure, something like that.
Na kuna mahali mwingine anasema ni mapenzi yake.
So I wrote them.
Alisiangalia hizo maandiko.
Saturday morning, I was preparing myself to go to the meeting.
Jumamosi asubuhi alikuwa anajiandaa kwenda mkutano.
That was December 9th.
Ilikuwa ni Disemba 9.
And I was speaking to myself. I was like, hey, God, you haven't filled someone from Chemelil. You haven't filled someone from Narok.
Alikuwa anajienenea, anajiambia sasa Mungu umejaza mtu Chemelil ukajaza mwingine. Na ndio alipoenda mkutano siku hiyo.
And when we went to the meeting that day, that is the time Sister Mapela was filled.
Hiyo ndio wakati dada Mapera alijaza
And there's another sister from Narok, she was filled with the Holy Ghost too, that same day.
na huyo dada kutoka Narok ndiye alijaza siku hiyo.
Then now I said, hey, God, if I'm saying something and it happened, why don't I say myself?
Sema kitu inafanyika, mbona nisiseme mwenyewe?
So it was like that. Then Sunday morning,
Alikuwa hivyo. Alafu Jumapili asubuhi
I was just making some eggs for breakfast before I come to the meeting.
alikuwa anafanya tengeneza chakula cha asubuhi.
And I was saying, God, if you're hearing my prayer,
Akamwambia Mungu, kama unasikia maombi yangu,
why don't you do something for me to know that you are hearing?
mbona usinifanyie kitu nijue unasikia maombi yangu?
Do something supernatural that you really want to fill me with the Holy Ghost.
Nifanyie kitu ya kiungu nijue utanijaza Roho Mtakatifu.
So that day in church, in the meeting,
Siku hiyo kanisani kwa mkutano,
you know me, I don't, even if my amen is just amen, it's just here. Even I don't lift up my hands, I'm just, yes, even if I'm enjoying the meeting, I'm just like, I'm just calm and cool, seated there.
yeye anasemanga tu amina, hata inui mkono wake juu. Yeye tu anakuanga kimya hivyo.
That day, I don't know what power lifted me from the pulpit there.
Siku hiyo
From the pulpit. I was seated about here.
ajui ni nguvu gani ilimfuta. Alikuwa ameketi karibu hapo.
I stood up. I said one amen.
Alisimama, alisema amina moja.
And then the next minute I found myself crying on the floor. And
Hiyo ingine alijikuta akiwa sakafuni akilia.
I was like, hey, what just happened? When I woke up there.
Alikuwa anasema nini kimetukia? Akaamka.
So me, I thought it was just like a second thing.
Leo alifikiri tu ni kitu ya masekunde.
But when I checked in the live stream,
Alipoenda sasa kutazama kwa mtandao,
It was some minutes. It wasn't like, yeah.
ilikuwa ni ya madakika kadhaa.
So when I went home, I was just so happy.
Aliporudi nyumbani alikuwa amefurahi sana.
I didn't understand what happened, but anyway, I was so happy.
Hakuelewa nini kilifanyika, lakini alikuwa na furaha.
And from that day, I was talking too much. I was talking too much.
Na kutoka wakati huo alikuwa anaongea sana.
Sister Kagiri can tell you, she was even telling me the other day, Njeri, I don't think you are the person I knew. You are talking too much.
Dada Kagere anamwambia unaongea sana siku hizi, hata sifikiri ni wewe ni yule mtu.
Yeah, and I was so happy that evening, that Sunday when I went back, I was lifting my hands and worshiping in my house.
Alikuwa na furaha sana jioni hiyo. Alikuwa anainua mikono yake kiabudu kwa nyumba yake.
I was just like, hey, something happened.
Alikuwa ni kama kuna kitu kimefanyika, lakini
But God, me, I want you to give me genuine Holy Ghost. I don't want to say I do something, and then the devil will start making me to doubt.
anamwambia Mungu, mimi nataka unipe Roho Mtakatifu wa kweli. Mimi sitaki kusema nimepokea kitu alafu shetani anafanya ni shuku.
Yeah, so when I went to work on Monday, I have an intern that I was training.
Aliporudi kazini Jumatatu, kuna mfanyikazi mwenzake alikuwa anaungana naye.
An intern. Then the intern is like, oh, today you have a very big smile, right? Today you are so happy.
Alafu huyo mwenzake anamwambia, na leo una furaha kubwa.
You should always smile, right? You're so happy. You look good when you smile.
Unaonekana vizuri ukitabasamu.
I was just feeling like, just feeling happy.
Alikuwa tu anahisi furaha.
So that week passed like that. That week I would not sleep.
Juma hilo likapita hivyo, hata angelala.
I would not sleep. I would not. I would sleep on my couch when I'm watching the TV there, and then I'll sleep over, and I'm like, oh, it's already 2 a.m.
Angelala, angeangalia akasema, kwani ni saa 8 za asubuhi.
Then I would sleep like maybe for 2 hours. Then I wake up prepared to go work.
Angelala masaa mawili, angeamuka kujiandaa kwenda kazini.
Now I'm just being brief. I think I've told some sisters many testimonies. Sister Kagiri, I spent her with her during the meeting, so she really knows a lot.
Nimeambia wadada wengi shuhuda nyingi kadhaa na wadada wengine.
And some other sisters. So after that meeting of Brother Kariuki 9th, we had meetings in Ruiru.
Baada ya mkutano huo ndugu Kariuki, kulikuwa na mkutano Ruiru.
I was so expectant.
Yeye alikuwa na matarajio.
I was telling God, when you feel me, feel me on Saturday, so that if I'm drunk, I'll sleep in the church.
Anamwambia Mungu, kama utanijaza nijaze Jumamosi, ndio kama nitalewa nilale kanisani.
So I carried my clothes. I was ready to spend the night.
Alibeba nguo zake, alikuwa tayari kulala.
So that day did not happen.
Haikufanyika hivyo.
But we spent time with one of the sisters.
Lakini walikaa huko na dada moja.
So what I'm telling you, she already knew. I told her all this.
Na kile nawaambia ni
Yeah, I already told Sister Magdalene. We testified a lot during the evening because we spent time in the church.
nishaambia dada Magdalene.
Yeah, so that day passed, I wasn't filled, but I had so much faith since God healed my mother.
Siku hiyo ikapita, lakini hakujazwa, lakini alikuwa na imani sana.
I believed it is anywhere, anytime.
Wewe Mungu ambaye umejaza mama yangu, naamini uko kila mahali kila wakati.
Yeah, so I was like, so Sunday we finished the meeting and we went home.
Jumapili mkutano ikaisha, akarudi nyumbani
And I wasn't discouraged. I knew it is anywhere.
na hakuvunjika moyo, alijua tu ako kila mahali.
So in December in our company, it's our financial closing year.
Kwa hivyo Disemba katika mahali anafanyia kazi.
Yeah, so I knew, God, what am I going to do? I'm not going to get a leave.
Sasa Mungu, hata siwezi pata ruhusa.
I didn't know what to do. I was like, God, I want to go to Parish because I'm not leaving Parish without the baptism of the Holy Ghost.
Nataka kwenda ya Palisa kwa sababu siwezi toka Palisa bila ubatizo wa Roho Mtakatifu.
So when I went to work, that is Monday and Tuesday,
Aliporudi kazini Jumamosi, Jumatatu na Jumanne,
I knew if I say in advance,
alijua akisema mbeleni
my boss and other project managers will not accept me to leave before I deliver their projects.
wakubwa wake hawangekubali kabla hajarejesha kazi yake.
And we had not delivered at all by 15th. We had not delivered a lot of projects we needed to deliver by the end of December.
Na huwa wanarudisha kazi zao mwisho wa Disemba.
So I knew now what I'm going to do. I'm going to tell him on Wednesday evening. I'll tell him tomorrow I'm having a leave.
Sasa akasema nitamwambia Jumatano jioni, kesho nataka likizo.
Yeah, so I will do my work. I would really work tirelessly so that I can make sure that even if I leave some work, I can come and complete on 27, 28, 29.
Kwa hivyo angefanya kazi kwa bidii. Hivi angewacha kazi yoyote angekuja kukamilisha 27, 28, 29.
So on Wednesday, I told my boss, Wednesday when I'm leaving, and I was leaving, I was taking my bag, I was like, hey, tomorrow I'm going to spend my leave. These 2 days, I'm not going to come to work. I'm going to take my Christmas leave.
Akamwambia mkubwa wake, sasa kesho nataka kwenda kuchukua likizo yangu ya Krismasi.
Hey, he looked at me speechless.
Akamwangalia kama ameshinda, hana la kusema.
He told me, what about your projects?
Akamwambia na kazi yako?
I told him, but I have to go. I have to go this time.
Akamwambia lazima niende wakati huu.
Because last year I canceled my trip last minute.
Kwa sababu la mwaka uliopita hakuweza kwenda dakika za mwisho.
So he looked at me and he was like, I told him, I'm going to carry my laptop home and I'm going to do the work. Even if I don't sleep, I won't sleep tonight.
I'm going to complete what I have to complete before tomorrow.
Akamwambia nitabeba laptop yangu, hata kama sitalala usiku wa leo nitajaribu kumaliza hiyo kazi.
So I did work that night, and in the morning I woke up and I worked until 1 p.m.
Alifanya kazi sana hiyo usiku, asubuhi aliamka
I took my bags and then I went to take the bus.
hadi saa 7 za mchana akachukua basi.
So when I went to Paris, my boss would keep calling me. You keep telling me, please submit this one. We need this one now.
Pale sasa akiwa pale za mkubwa wake angemwambia, rusha leta hiyo kazi sasa, leta hii kazi.
I told him, I don't have my laptop with me. I'm traveling now.
Kamwambia sina laptop na mimi ninasafiri.
And he keep calling, submit this, submit that.
Angepiga simu.
So when
Tunataka hii, tunataka hii.
I reached Nakuru, I put my phone on airplane mode.
Alipofika Nakuru, aliweka simu yake iwache kuwa sasa na kufanya kazi.
Until the day I returned to Kenya on Wednesday morning, it was on airplane mode.
Hadi siku alirudi Kenya Jumatano asubuhi.
So I knew maybe my mom is going to call me, and a lot of people would disturb me.
Najua mama yake labda angejaribu kumpigia simu.
Everyone was just like, hey, where is she? She has gone. She has not delivered her work and so forth.
Kila mtu akasema ako wapi, hata hajaleta kazi yake.
So I was determined.
Alikuwa ameamua.
God, if it is not here, it is in the new year in Narok.
Sasa kama Mungu yuko hapa huko hiyo mkutano ya Narok.
So I went, well, that Saturday, hey, I was so desperate.
Huyu Jumamosi hiyo alikuwa amefika mwisho.
I was so desperate. Everyone, I was crying everywhere. I was falling everywhere.
Alikuwa analia kila mahali.
And I remember that Saturday, I fell somewhere, I don't know where, and I hurt my knee. I had a big wound on my knee.
Alikuwa na jeraha kwa goti lake.
I don't know where I fell. I just realized in the afternoon I have a big wound.
Jioni tu alishangaa, kwani nina jeraha, nimeanguka wapi?
And that day I had cried. There's one sister, she found me with so many mucus.
Alikuwa amelia. Kuna dada moja
She was like, hey, who has a handkerchief?
alimkuta akiwa na makamasi mingi na maana na kitambaa.
Yes, but I didn't need to go. I wanted God.
Alimtaka Mungu.
That afternoon, I remembered something.
Jioni hii alikumbuka kitu.
And although I really fear Brother Kariuki,
Hata ingawa aliogopa ndugu Kariuki, alimtafuta.
I looked for him. And I went to him. I was crying. I was all tears everywhere.
Alienda kwake, alikuwa analia.
And I went and confessed something to him.
Alienda akakiri kitu kwake.
And Brother Kariuki was like, you didn't do anything. What did you do?
Anamwambia kufanya kitu.
It's nothing bad you have done. He made it so look so simple.
Hii hakuna kitu mbaya umefanya. Alifanya tu ikawa rahisi.
And when I left that office, it was gone.
Alipotoka pale, hiyo kitu ilikuwa imemuondokea.
Now my heart was free, so free.
Moyo wake ulikuwa huru sasa.
So free.
Huru kabisa.
I remember I would not go to sleep in the dorm. I would go to sleep after that evening meeting,
Alikuwa angeenda kulala kwa baada ya mkutano angeenda kuomba.
I'll go and pray. And that first day, the day Sister Isaac was baptized in the Holy Ghost, I was seated next around there.
Siku ya kwanza, siku dada Isaac alijazwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa ameketi tu karibu naye.
When I heard she has been filled, I was so happy.
Aliposikia amejazwa alifurahi sana.
I don't know where that joy came from.
Alijua hiyo furaha imetoka wapi.
I was so happy.
Alifurahi sana.
So, so happy.
Furaha kusa.
I went there to rejoice with her.
Alienda kwa dada naye.
And then the one sister was taking the video. She was saying, there's the pillar of fire. When I tried to look, I can't see it.
Alafu kuna dada alikuwa anachukua video anamwambia kuna mwali wa moto, akijaribu kuangalia haoni.
Yeah, I told God, why can't you just let me see you?
Namwambia Mungu, mbona hata basi mimi usiniruhusu nikuone?
But I was rejoicing.
Lakini alikuwa anafurahia.
So Sunday came,
Jumapili kafika,
and the preaching was going on.
mahubiri yalikuwa yanaendelea.
That if your heart does not condemn you,
Kama moyo wako haukuhukumu, una ujasiri na mbele za Mungu.
you have confidence with God. And I was like, God, my heart does not condemn me.
Akamwambia Mungu, moyo wangu haunihukumu.
It is so pure, it is so pure.
Ni msafi.
And I remember that Sunday, it's when the brother was preaching in the afternoon.
Anakuwa Jumapili hiyo ndugu akihubiri ya dhuhuri.
And it was there when the two men, the two angels and God visited Abraham.
Na kulikuwa na hao malaika wawili na Mungu akamtolea Abrahamu.
And I remember I went there in the front when people went there to be prayed for.
Nakumbuka alienda pale mbele watu walipoenda kuombewa.
And I knelt there.
Akapiga magoti.
And when I was kneeling there, people, I realized later people were already left.
Alipokuwa akipiga magoti,
We were just a few people left there. So when I was kneeling there, I felt my feet like, you know, when you sit on your feet and they are numb, you feel like there's some needles pricking you.
ukikalia miguu yako kama umepiga magoti unahisi kama kuna unadungwa dungwa.
I felt from the toes to my knees.
Alisikia kutoka kwa manyayo zake hadi magoti.
Then I told myself, let me just stand up. Maybe my feet are numb.
Akasema wacha tu nisimame, labda miguu yangu inakauka.
So when I stood up and lifted my hands like this,
Alisimama akainua mikono yake juu.
the same power came from my fingertips to my shoulders, my two hands.
Nguvu hiyo ikapitia mikono yake miwili kwa vidole kuja hadi hata kwa mabega.
And I remember I was just there lifting my hands and I was like, hey.
Alikuwa tu anainua mikono yake.
I opened my My eyes to see if my hands are normal.
Alifungua macho yake kuona kama mikono yake ni sawa.
Because they were feeling like they are increasing, like they are getting fatter and fatter and fatter.
Lakini kama mikono yake ilikuwa inazidi kunona kunona kunona.
But it was just normal.
Ilikuwa tu ya kawaida.
So I sat there, I think I became tired and I fell down. I sat just there.
Akaketi hapo, akaambiwa akaketi hapo.
So when I was sitting there, I was telling God, God, not my hands. You said you come in my heart.
Sasa alikuwa amekaa anamwambia Mungu, sio mikono yangu, ulisema utakuja moyo wangu.
Yeah. Yes, I was saying, God, not my hands, in my heart. And I was doing like this, if someone can see me.
Alikuwa anamwambia umesema utakuja moyoni.
I stayed there, I prayed, then I woke up.
Akaketi hapa naomba, alafu akaamka.
Then I went to my seat.
Akaenda kuketi.
When I was just sitting there now in that I didn't go to back to my dorm. I used to sit there, and someone I noticed is Sister Sichi Senior. She would always be in the tent there praying, and then she would go with us to the dorm. She used to sleep down there on the mat, and I was sharing with Sister Murefu there.
Na dada Asisha alikuwa naomba hapo na wangeenda na yeye kulala hapo kwa mkeka.
Yeah, she didn't notice me. I was just following her.
Okay, hakumtambua.
I remember I told the sister, yeah, I will just follow her. Then in the morning she would wake Christine. Hey, Christine, wake up. Let's go to the church.
Asubuhi akasema, Kristo, naamka twende kanisani.
And then I would follow them. I would wake up.
Ningewafuata.
I would go to pray.
Niende kuomba.
That Monday which I was filled,
Jumatatu hiyo alipojazwa asubuhi,
in the morning, she came praying so loudly. She was shouting in the tent.
alikuja akiomba sana kwa sauti.
And she was saying, confirm them today, confirm them today.
Alikuwa anasema wathibitishie leo.
And I was just like, I was kneeling there, I was praying.
Alikuwa anapiga magoti pale akiomba.
And she was really shouting.
Na alikuwa akipaza sauti.
People started coming from the dorm. I had people coming to the dorm to come and pray.
Watu wakaanza kuja kutoka kwa chumba cha kulala.
And I was like, God, today, hey, today, God, you are going to do something.
Akasema, Mungu leo
It was like the power of God was in that tent.
tutaenda kufanya kitu na kama kuna nguvu za Mungu katika hema hii.
And in that meeting, I was just quiet. I was just waiting on God. I was not crying that day.
Mtakuwa alikuwa amekimya tu, alikuwa anamngojea Mungu, hata hakuwa analia.
I was confident because God said, if your heart does not condemn you, have confidence.
Alikuwa na ujasiri juu alikuwa Mungu alisema kama moyo wako haukuhukumu, una ujasiri mbele za Mungu.
Now I was waiting on God, but I was feeling, no, this Parisa meeting is not ending before I'm filled with the Holy Ghost.
Alikuwa anahisi hii haiwezi isha kabla sijajazwa Roho Mtakatifu.
So in that afternoon, we had the meeting, and in the evening, we really praised God.
Jioni adhuhuri hiyo tulikuwa na mkutano,
We really praised the Lord.
na jioni hiyo tulimtukuza Mungu Bwana.
After the praising, I was feeling like, my heart was like, you know, when you feel like something is like, you need to do something.
Baada ya kumtukuza,
You're anxious, anxiety.
sasa akahisi moyo wake ni kama sasa
I was just going around the tent there, like I don't know where I want to go.
kuna kitu anataka kufanya.
Then Sister Chocha came and told me, Sister Sarah, daughter of Sister Carol, have been filled with the Holy Ghost.
Alafu akaambiwa na dada, bibi wa dada Karo amejazwa na Roho Mtakatifu.
Let us go and celebrate.
Twende tukashangilie.
I went there, I found she was, that's the time she was outside there.
Alienda akakuta alikuwa pale nje.
I sat there, I went there, I hugged Sister Carol, Sister Okwama.
Akakuta dada Karo, dada Koa.
And then I was just there, I praised God, then I just go back, I went back to the tent.
Akashangilia Mungu, akarudi kwa hema.
I was just like, hey God, you are here.
Akasema, Mungu uko hapa.
If I kneel down here just 5 minutes, I'll receive God.
Nikipiga magoti hapa dakika 5 nitakupokea.
You will come into my heart. Then I said, let me look for Sister.
Utakuja moyoni mwangu.
Sister said she was still there. And I wondered, let me ask her to pray for me.
Dada Sija alikuwa hapo.
5 minutes, God will come.
Wacha nimwambie aniombee dakika 5.
Then I said, no, let me take my race. So go behind the tent and pray.
Nikasema wacha nichukue leso yangu, nikaenda hapa nyuma ya hema nikaomba.
And then I didn't go. Then I just went back. I went around the tent.
Hakuenda, alirudi, alienda tu nyuma ya hema.
I found Sister Kagiri seated there with the brother. They were just talking.
Alipata dada Kagiri wakiongea hapa na ndugu.
And I told her, sister, I'm going to celebrate. The Sister Sarah has been filled with the Holy Ghost. Let me go and celebrate.
Akamwambia naenda kushangilia dada Sara amejazwa na Roho Mtakatifu.
So I went, I found there she's not there. They have put her in that classroom.
Kaenda akakuta wamemweka kwa darasa.
So I entered in that classroom.
Akaingia kwa hiyo darasa.
When I went to that classroom, the sisters were taking the video.
Alipoingia kwa hiyo darasa, dada alikuwa anachukua video.
I looked at the video.
Kaangalia hiyo video.
And they're saying there's a pillar of fire there.
Akaona mwale wa moto.
They said, so one sister was taking, but her phone was not showing very well.
Walisema kuna mwale wa moto. Simu ya dada moja ilikuwa inaonyesha vizuri.
So Sister Lydia, her phone has very good, had got very good video. I told her, hey, remove your phone, let's look, let's take a video.
Simu ya dada ilikuwa na kamera nzuri. Akamtoa simu yake hebu tuone.
Hey, when I looked, God was there.
Alipoangalia, Mungu alikuwa hapo.
It was like, now it came with more power.
Alikuja na nguvu.
It came with more power. And when I looked, I started rejoicing.
Alipotazama, alianza kushangilia.
I started rejoicing.
Alianza kufurahi.
Hey, I would say one amen until I bend like this because I feel like I would fall down.
Angesema amen, angeinama hivi angesikia kuanguka chini.
I don't know, I got hysterical. I praised God.
Akamshukuru Mungu, akamtukuza Mungu.
And then when I tried to explain, the sister would tell me, just, you don't know what happened. Let us tell you what happened.
Alafu akaambiwa, unajua hujui kenye kimetokea, acha tukwambie.
So I just went to my own world.
Alienda kwa ulimwengu wake.
And then God came into my heart.
Alafu Mungu akaja moyoni mwake.
I don't know how to explain that.
Hajui vile anaweza elezea hiyo.
So much peace,
Amani kubwa sana, raha kuu sana.
so much joy. And I remember I found myself saying, you are my everlasting portion.
Akajikuta akisema ni sehemu yangu ya milele.
So all the sisters will see me and say, my everlasting portion.
Dada wote wakimwona wanamwambia sehemu yangu ya milele.
For sure, my everlasting portion came into my heart.
Alikuja kwa moyo wake.
And I remember, I don't know what happened, but what came into my heart is unexplainable.
Hajui kile kimetukia, kile kilikuja moyoni mwake haielezeki.
Can you say how you get to know about this, Brother Kariuki?
Okay.
Briefly.
Yeah. So when I went to work, when I came back to the, so I was drunk the whole night.
Sasa alikuwa amelewa usiku wote.
Even in the morning, I would walk very well so I don't fall.
Asubuhi angetembea vizuri ndio asianguke.
But it was so good.
Lakini ilikuwa nzuri sana.
It was so good.
Nzuri sana.
Now, when I went back to work on Wednesday morning, I just get home, I just showered and went to work.
Aliporudi kazini Jumatano akaoga.
And I went to work, they were like, hey, you're so happy.
Alikuwa una furaha.
And what happened to your voice?
Nini kimefanyika na sauti yako?
I couldn't explain. I just tell them, I was just so happy.
Na nina furaha tu.
Now, that's what happened.
Yeah, hiyo ndio kilitokea hadi leo.
But until today, hey, brethren, everyone should receive the Holy Ghost.
Ndugu, kila mmoja wetu anapaswa kupokea Roho Mtakatifu.
No matter how long you are going to wait.
Haijalishi utangoja muda gani.
Every meeting I would wait.
Kila mkutano angengoja.
I remember when I used to go to Gitwe, I'll be like, God, how to start Monday, how to start Monday, how to start another week.
Anakumbuka akienda Gateway, jinsi ya kuanzia juma lingine.
Because all my strength I had invested in that meeting. I will feel like I have no strength to start another week.
Anahisi ana nguvu ya kuanza juma lingine.
But then God gives me grace.
Na Mungu akampa neema.
I push on. I remember one day, one brother tried to call me in church.
Aliendelea kusonga.
He was trying to greet me. He was, Sister Njeri, God bless you. He said that 3 times and I wasn't looking at him.
Kuna ndugu mmoja alijaribu kumsalimia, anamwambia Sister Njeri, hangeweza kumwangalia hata alikuwa amefika mwisho.
I was so desperate in that meeting. And then one sister told me, hey, sister, brother is greeting you.
Alafu dada mmoja anamwambia ndugu anakusalimia.
I always hugged the brother.
Karibu aenda kumwitia ndugu.
He said, hey. I was so embarrassed that day.
Alisikia vibaya.
I felt so sorry for myself.
Akajihurumia.
So God has come into my heart.
Mungu amekuja moyoni mwake
And I have testified to my friends in China.
na ameshuhudia marafiki zake China.
I told them this Holy Ghost is real.
Akamwambia huyo Roho Mtakatifu ni halisi.
And God filled me.
Na Mungu akawapa.
Yeah. So my life now is just praising God, is thanking God.
Maisha yake sasa ni kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu.
But there are two things. There are two things I have prayed God in my life.
Kuna mambo mawili amemwomba Mungu kwa maisha yake.
I prayed God, God, I don't want ever to get married before I receive the Holy Ghost.
Alikuwa amemwambia Mungu, sitawahi taka kuolewa kama sijapokea Roho Mtakatifu.
I want to serve you when I'm filled with the Holy Ghost as a girl.
Nataka kukutumikia kama nimejazwa na Roho Mtakatifu nikiwa msichana.
And God answered.
Na Mungu akajibu.
And I also prayed to God.
Anaomba Mungu,
I told God, God, when you fill me with the Holy Ghost, make it so scriptural that the devil will never ever poke a doubt in my heart.
ukinijaza na Roho Mtakatifu, fanya ile ya maandiko sana, na kwamba shetani hawezi kuweka shaka moyoni mwangu.
And that pillar of fire was there, and it is in the video.
Na mwali huo moto ulikuwa pale, ulikuwa kwenye video.
So if the devil tried to say anything, I'll show him the video.
Ibilisi akijaribu kusema atamuonesha hiyo video.
Yes, that God made sure he was there.
Mungu alihakikisha alikuwa pale.
Now, Brother Mrefu want to say how I came to know about the live stream.
Vile alikuja kujua njia hii ya mtandao.
So when I was still in China,
Alipokuwa pale China,
I was very well known, by the way. I was the leader of the Students' Union, International Students' Union, Christian Union.
alikuwa kiongozi wa wanafunzi huko wa Kristiano.
Yeah. Yeah. So when I came back to China and I believed and I was just reading the sermons and so forth.
Alipoamini na alikuwa anasoma jumbe,
Now, those students, when they realized I have believed,
hao wanafunzi walipogundua nimeamini,
hey, they spread very bad rumors about me in the school.
sasa
Yeah, they said I have joined a cult.
mfupi mbaya kunihusu. Wakasema nimejiunga na dini mbaya, dini ya kuabudu pepo watu.
That cult worships demons and so forth. So the students started fearing me so much.
Wanafunzi wakaanza kumwogopa.
Even people, they come to my house and if I give them juice, They will not drink. They will just like, someone will just be there just to see whether what they are hearing is the truth.
Na sasa watu wangekuja kwangu nikiwapea hata juice, hata wangekunywa, wangetaka kusikia kama Wakenya wanasikia ni kweli.
But I continued living for God. Now, that time I learned that I was that little boy who shared with me the tapes.
Huyu kijana mdogo aliyempea
He told me that Botela, they do live streaming.
kanda alimwambia Mbotela wanafanya kwa njia ya mtandao.
So I used to listen there.
Nilikuwa nasikiliza huko.
But something was not adding up.
Lakini kuna kitu haiendi vizuri.
I was like, God, this Holy Ghost I'm reading in these tapes, there's something missing there.
Anamwambia huyu Roho Mtakatifu namsoma kwa ujumbe, kuna kitu inakosa hapa.
Then I say, God, why don't you have, don't, God, can't you just lead me?
Anamwambia Mungu huwezi kuniongoza.
I want to, now I can't go to the Students' Union Christian, the Students' Union church.
Sasa hangeenda CU.
So I was just like, God, now you just take care of me.
Sasa anamwambia Mungu ni mchunge, akajihurumia sana.
So I used to feel so sorry for myself. Now you see, I have never missed, I have never been Sunday, at home on Sunday.
Sijawahi kuwa nyumbani Jumapili.
So one time I was just checking on YouTube.
Siku moja alikuwa anapitia tu YouTube.
Now, when I was checking on YouTube, I saw a testimony.
Akipitia YouTube akaona ushuhuda.
And it was the testimony of this boy. There's one boy, I think it's Brother George. If I'm not Kiki's brother. I learned his Kiki's, yeah, sister Kiki's brother.
Kuna ushuhuda wa alikuwa kijana mdogo sana.
Yeah, this boy. And he was a very young boy. The way that meeting, God fell in that meeting when I was watching that testimony.
Vile alikuwa akiangalia ushuhuda huo, mkutano huo.
No, it was the meeting, not the testimony.
Okay, mkutano huo
Yeah, so I saw the boy there filled with the Holy Ghost.
kaona kijana hapa amejazwa Roho Mtakatifu.
I said, this is the kind of the fellowship I'm listening in the message.
Sema hii ni aina ya ushirika ninasikilizanga kwa kanda.
And then I said, okay, I continued to browse.
Akaendelea
I saw Sister Tabby's testimony now when she was testifying while she was filled with the Holy Ghost.
akaona dada Tabi akishuhudia vile Yesu Roho Mtakatifu.
And that is the time I said, now this is which I'm going to follow.
Akasema sasa hii ndio nafuata.
She testified, and it really stamped in my heart that this is the truth now.
Alishuhudia hadi kaweka muhuri moyo wake, moyoni mwake akasema hii ni kweli sasa.
So when I checked, I subscribed.
Sasa akajiunga naye.
Then Wednesday, in the middle of the week, I saw live. I saw the meeting has been uploaded.
Alafu akaona mkutano tena umewekwa katikati ya juma.
I started following.
Akaanza kufuata.
I listened. That time I listened the first time.
Alisikiliza mara ya kwanza.
I deleted the others.
Akafuta hizo zingine.
I started listening to that one.
Akaanza kusikiliza hiyo pekee.
And from that day, that's the time I knew Brother Kariuki, by the way.
Kutoka siku hiyo
I just saw him on the screen.
alikuwa amemuona tu pale kwa simu.
And it was so sweet. His English was not so, I couldn't really understand it, but I loved it so much.
Hakuelewa hiyo Kiingereza lakini alipenda sana.
I loved it. And I remember asking that little boy, why is this place called Gitwe?
Nakumbuka akiuliza huyo kijana,
Why is it?
"Mbona kitu iko wapi?"
He told me, I leave those people alone.
Achana na hawa watu.
Leave them alone.
Achana na hawa watu.
I said, no, there's something here.
Anambia hapa kuna kitu sawa kitu.
I didn't say anything, but I continued to follow.
Aliendelea kufuata.
Then when I followed, I saw Brother Mogo. I saw now another meeting in Nakuru.
Sasa alipoendelea kufuata akaona ndugu Mungu kuna mkutano kule.
Hey, and I was just like, hey, this one also.
Akasema hii ingine tena.
I listened. Now it was the two Babylons.
Sasa ilikuwa ni Babeli mbili.
At first I didn't understand it.
Mara ya kwanza hakuwa anaelewa.
But when I continued to listen, I listened the following Sunday.
Alipoendelea kusikiliza ni bado ni Babeli mbili.
It was the two Babylons. And the things he was preaching about things in China I have learned.
Na mambo alikuwa anakihubiri,
Things I know.
alikuwa anahubiri mambo ambayo yuko China amesomea anajua.
He talked about the lantern festivals and so forth.
Alikuwa anazungumzia hizo masherehe za huko.
I wondered, how does this brother know about these things in China?
Huyu ndugu amejuaje mambo haya yako China?
I remember I called him.
Alimpigia simu.
I wrote a message to him.
Okay, alimwandikia ujumbe fupi.
And he called me.
Akampigia.
And he was so happy.
Na alikuwa amefurahi sana.
And I told him, I also saw another one, Brother Kariuki.
Akamwambia ni mama mwingine anaitwa ndugu Kariuki.
And from that day, I forgot about everything.
Kutoka siku hiyo akasahau kila kitu.
And I started following. So I would invite my, I knew some, now I had known some believers.
Sasa anajua ndio.
And I would invite them to listen.
Nikawaalika wasikilize.
But they didn't have the revelation I had.
Lakini hapo na ufunuo nilipata.
Even if no one wanted me, I wanted it.
Hata kama kuna mtu alinitaka mimi nilihitaji.
And that is the time I saw the message tarry with what was being preached.
Sasa hapo ndio siku aliona ujumbe ikiambatana vizuri na kile kinahubiriwa.
The Bible, the meeting, and the sermons.
Ujumbe, mkutano na kanda.
Now I rested.
Sasa akapumzika.
My life was my house, to school, to work, to the sermons.
Maisha yake ikakuwa ni nyumba, shule, kazi.
Until I came back to Kenya.
Hadi aliporudi Kenya.
And when I came back, I didn't look anywhere else. I went to Nakuru and I continued following the meetings.
Aliporudi Kenya alienda Nakuru na kuendelea mikutano.
So for me, it was pure God leadership.
Kwa hivyo kwake ilikuwa ni Mungu alikuwa anaongoza.
And he knew what he wanted.